Dhahiri shahiri tunafahamu kwamba timu wakilishi za Tanzania kuelekea michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Naizungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Yes, wana uwakilishi mzuri kunako michuano ya kimataifa. Na leo hii tunaenda kuangazia ile draw ambayo inaenda kufanyika kupata makundi ambayo yataenda kuwabeba vigogo wa soka kutoka Tanzania. Na leo tunaye Idi Salum Kidedea, moja kati ya wadau wa soka, wanahabari, wachambuzi pamoja na makomenteta ambao wanafanya makubwa zaidi kwenye tasnia ya habari nchini na burudani kwa maana ya soka. Uhali gani kiongozi?
Bwana safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Una uzoefu sana na mataifa ya ughaibuni, kwa maana mataifa ya Uarabuni. Naomba tueleze endapo inatokea Young Africans Simba wanakutana na timu zenye sifa za Kiarabu, timu zinazotokea ukanda huo wa jangwa la Sahara huko kaskazini mwa Afrika, lipi ambalo bila kupepesa macho lazima wakutane nalo kutoka kwa timu hizo?
Nafikiri kwa sababu kwanza inakwenda kupangwa draw kule nchini Misri, Cairo. Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho na Simba kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Peke yake wa Tanzania tunajivunia kuwa na timu mbili ambazo zimeingia katika hatua ya group stage. Kwa hiyo wanakwenda kucheza na nani? Nafikiri tukisubiri draw hapo kesho panapo majaliwa tutajua, kwa sababu kuna mataifa ya Morocco, Tunisia, Misri wenyewe wametoa timu zao katika michuano ya shirikisho pamoja na klabu bingwa. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka makubwa, kwa sababu timu zetu mpaka kufikia hapa ambako wamefika ni wazi wamepambana. Tumeona Yanga wameenda kupindua meza kule Tunisia katika mchezo ambao ulikuwa mgumu, na Simba katika miaka hii minne mitano wamekutana na timu za ukanda wa kaskazini mara nyingi tu na wamekuwa wakipata matokeo. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa timu zetu. Hata kama hiyo draw bado haijapangwa mpaka kesho itakapopangwa saa 8, bado mashaka kwangu mimi hayapo, kwa sababu tayari experience kwa timu zetu tayari wameonyesha katika hii miaka mitano, hususan kwa Simba ambayo robo finali mara mbili na Yanga tayari katika hii group stage tumeona msimu huu katika michuano ya kombe la shirikisho.
Kwa kile alichokifanya Young Africans mbele ya Club Africain kutoka Tunis, na tukasema sasa hivi Young Africans anaenda kucheza kikubwa kama vile ambavyo Simba ameizoea michuano ya kimataifa.
Unajua, mwanzo nilisema Yanga baada ya kulazimisha suluhu hapa, nilizungumza kwamba mechi haijaisha. Japo Watanzania wengi na mashabiki wa Yanga wengine wakiwa wameshakata tamaa, lakini nilisema nani mechi haijaisha kwa sababu nikiwafuatilia Yanga katika michezo ambao wanacheza away hususan ya kimataifa, huwa hawachezi vibaya, wanacheza vizuri sana. Labda pengine pressure ya hapa nyumbani kutoka kwa mashabiki wao, lakini niliweza, nami tunasema kwamba nilijua kwamba mechi itakuwa ngumu dhidi ya Club Africain, lakini niliweka 50-50 kwamba hata Yanga wanaweza wakafanya vizuri, na hakika wamefanya vizuri na kuwaondoa Waarabu kule katika ardhi yao. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa timu zetu hizi za Simba na Yanga, kwanza ni timu kubwa of course, Simba 1935, Yanga 36, wanakwenda kucompete na timu ambazo pengine zimezaliwa 1972, wakati mwingine ni mipango tu ndo ambayo wametupita wenzetu, kwa sababu siku zote wanasema unaweza ukawahi ukakosa, sio? Kwa hiyo Simba na Yanga zinajitambua kwa sasa hivi karne ambayo wanakwenda nayo, nini ambacho wanahitaji kufanya. Kwa hiyo ni wazi kwamba sasa hivi tunaona mpira umeshabadilika, umekuwa ni science. Kwa hiyo tunaona kile ambacho kinafanyika ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ndani ya klabu ya Yanga. Uongozi kwa timu zote mbili wanafahamu mashabiki wao wanataka nini, na timu ni kubwa zinahitaji kupata matukio, naamini mafanikio, na mafanikio sio tu kuchukua kombe la ligi hapa nyumbani, ni kufanya vizuri katika michuano ya vilabu ngazi ya vilabu barani Afrika.
Yes, Simba amejihakikishia ama amekuwa na mwendelezo mzuri wa michuano ya kimataifa kwa maana ya kushiriki hatua ya makundi na kuvuka. Yanga anaenda kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana anaenda kushiriki hatua ya makundi. Young Africans kuvuka ama kuto kuvuka hatua ya makundi, kuna deni lolote anawaachia Watanzania na wapenda soka kwa ujumla?
Kwa miaka mitatu hii tumeona mabadiliko ndani ya kikosi cha Yanga. Wamechukua ubingwa, wamechukua baadhi ya vikombe na wamethubutu kuingia hatua ya makundi. Kwangu mimi naweza nikasema Yanga hawana deni, lakini pia wakifanya vizuri zaidi hapo inakuwa ni advantage kwao, inakuwa ni faida. Kwa hiyo naweza nikasema kama deni linaweza likawepo kwamba wana nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu tayari wanao wachezaji ambao wanaweza kucompete na timu zingine ambazo zipo katika hatua hii ya 16 bora.
Ila kwa kikosi chao unavyokitazama na level ya ushindani walionao Yanga, deni unalo? Unaliona deni kama watavuka ama kutokuvuka hatua ya makundi?
Kwa uwekezaji mkubwa waliofanya, Wachezaji wa kimataifa ambao wana kariba ya kupigana katika michuano ya vilabu barani Afrika, kwangu mimi sioni Yanga ukiisha 16. Yaani natamani kuona wanaingia hatua ya robo finali. Kama wataishia hatua 16 naweza nikawa na deni kwao kwa sababu wana kila kitu. Waingie hatua ya robo finali.
Yes, Simba hii ambayo tunaiona imeizoea michuano ya kimataifa, lakini kama inasuasua kwa maana ya benchi lao la ufundi wamekuwa na mabadiliko kadha wa kadha, inaweza ikaletea athari kwenye michuano ya kimataifa.
Simba pamoja na experience katika michuano ya kimataifa kwenye ligi tunaona wana struggle hivi kupata matokeo, lakini siku zote mnapojuana kuna ugumu mkubwa sana. Ligi ni ngumu ya NBC Premier League. Kwa hiyo hata Simba kutoa sare, kupoteza mchezo ni hali ya mchezo wakati mwingine, lakini Simba hao wanabadilika sana wanapoingia katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi sina wasiwasi na Simba katika michuano ya kimataifa. Tusubiri tuangalie hiyo makundi atakapotangazwa kesho, basi tutajua mnyama amekaa katika kundi lipi, Yanga naye amekaa katika kundi lipi.
Yes. Kipi kinazibeba zaidi timu hizi kwenye michuano ya kimataifa? Uzoefu ama ubora wa kikosi?
Kwanza lazima uwe na ubora wa kikosi, alafu uwe na uzoefu. Na uzoefu unatokana na nini? Wale wachezaji ambao umewasajili wamecheza hii michezo ya kimataifa, na ndio tunazungumzia uzoefu. Unaweza ukawa na ubora wa kikosi, lakini wachezaji ambao umewasajili hawana kariba ya kupambana katika michuano ya vilabu barani Afrika, bado utasubiri sana. Lakini ukiwa na wachezaji ambao wana uwezo wa compete na timu zingine katika michuano ya vilabu barani Afrika, ukasuka kikosi chako vizuri, technical bench ukatengeneza vizuri, ni wazi kwamba hapo tena utakuwa na ubora wa timu kwa sababu kila kitu kipo, lakini kinachosubiri sasa ni kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa timu zote mbili zina ubora na zina uzoefu, kwa sababu Simba wana wachezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya miaka 4 5, wakaongeza nguvu kutoka wachezaji kutoka Nigeria, kutoka Ghana, lakini kwa Yanga wana wachezaji kutoka DRC, kutoka Mali tumeona. Kwa hiyo wana uwezo hao wachezaji wa kuweza kucompete katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo timu zote zina vikosi bora na wana walimu wazuri ambao wanaweza wakazivusha hapa zilipo kwenda katika hatua nyingine.
Yes, nikitaka kushukuru kwa Kiarabu nasemaje?
Kwa ufupi tunaweza kusema shukrani jazilak wabillahi tawfik.
Shukran jazilak wabillahi tawfik.
Tawfik, naam.
Shukran sana, nilikuwa naye Idi Salum Kidedea. Mimi ni Super Diego Nixon Boni. Asante sana. Natumai tumeenjoy kwa kile ambacho amekiangazia mwandishi huyu na mwanahabari huyu ambaye ana uzoefu na mataifa ya Uarabuni, ameishi huko, amefanya kazi huko, amesoma huko na amefanya makubwa zaidi huko. Kwa sasa akifanya kazi nchini ndani ya kituo cha Azam Media, akihudumu kama mwandishi wa habari, mwanahabari, kadhalika commentator kwa maana ya mchambuzi pamoja na msimulizi wa kandanda. Asante sana wewe unayetufuatilia kupitia Ayoma TV ndani ya Instagram na Ayoma Media ndani ya YouTube. Bruno Kaolela nyuma ya kamera, asante sana. Mimi ni Super Diego kwa mara nyingine tena. Shukrani.